Breaking news for the entertainment scene, na leo tunadondoka nchini Nigeria na moja kwa moja tunazungumzia Peter P Square au vipi bana? Na Peter leo amekuja na ujumbe mfupi kuhusiana na maisha yake kwa ujumla pamoja na kubadili tarehe ya kuzaliwa. Tukumbuke tarehe 18 Peter ndo amezaliwa pamoja na mdogo wake mapacha hawa wawili kutokea Nigeria. Sasa maamuzi ya mtu binafsi yanapaswa kuheshimiwa. Peter akiwa anafunguka kwa namna kama hiyo, maamuzi ya mtu binafsi yanatakiwa yaheshimiwe kutokana na tayari nimeshafanya maamuzi. Mwanamuziki kutokea Nigeria kupitia kundi la P Square Peter Okoye amefunguka kuhusiana kwa sasa ameweza kubadili tarehe ya kuzaliwa na ameachana na tarehe ya kuzaliwa tarehe 18. Yo man, tunafahamu Peter pamoja na ndugu yake au pacha yake wamezaliwa tarehe moja, naona kama wanafanana, lakini sasa hatujajua hapa katikati kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa Peter ameendelea kufunguka, amesema kwamba siku yake ya kuzaliwa tarehe 18 pamoja na mwenzake yeye ameweza kubadilisha na sasa hivi atasherekea tarehe ya kuzaliwa tarehe Novemba 30. Nadhani hii imekuwa tofauti sana na watu wote ambao jinsi ambavyo wameipokea hii taarifa, na yeye anasema yeye maamuzi yake anatakiwa yaheshimiwe kutokana tayari ameshafanya maamuzi ya kubadili tarehe ya kuzaliwa, lakini pia ameweka msisitizo kwamba ataweza kupokea zawadi ya aina yoyote wala sherehe, kufanya sherehe ya aina yoyote ndani ya siku hiyo ya kuzaliwa, na ameweka tarehe 30 Novemba. Yo man, tunafahamu Peter pamoja na P Square ni sawa sawa, lakini tunamfahamu Peter pamoja na Rude Boy au vipi bana? Sasa kuna mkanganyiko wote kati ya hawa ndugu wawili hatujajua, lakini tayari kwa upande wake Peter ameweza kubadili tarehe ya kuzaliwa na sasa hivi anasema hataweza kupokea zawadi wala kusherekea siku yake ya kuzaliwa kwenye tarehe hiyo 30, na hayo maamuzi yake yanatakiwa yaheshimiwe. Hapa ni exclusive, nimekusogezea update kutoka hapa 69 Media TZ. Mimi naitwa Ching the Baddest. Kama bado huja subscribe YouTube channel ya 69 Media, endelea kusubscribe na tuko live na maisha. Sasa unataka nini? Instagram tunatufollow pale kwa jina la 69 Media TZ, inakuwa ni ubabe ubabani. Mwambie mshikaji wako tuko live na maisha. Mimi naitwa Ching I yeah.